Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans akiweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Ni dabi ya aina yake ambayo tumeshuhudia hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi sasa maoni yamekuwa mengi zaidi baada ya Simba kuweza kufungwa kwa msimu huu nje ndani. Aliweza kupoteza mchezo wa kwanza mabao 5-1 na hii leo mchezo wa ugenini Simba akapoteza mabao 2-1. Sasa tazame kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa hususan kupitia kwa wachambuzi wa soka. Tukitazama ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM, na huyu si mwingine ni George Ambangile, ameweza kutathmini, yani jicho lake limeona nini kwenye siku ya leo. Ameweza kuandika ukurasa mkubwa zaidi. Ameweza kumposti Stephane Aziz Ki akiwa na Joseph Guede wakiweza kushangilia bao la pili Young Africans ambao lilifungwa kwenye dakika 38 ya kipindi cha kwanza. George Ambangile ameweza kuandika The Champions wanavuna alama 6 kutoka kwa mtani wake msimu huu, mabao 5-1, mabao 2-1, na kufanya safari ya Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa kuzidi kuwa ngumu kwao. Ukweli ni kwamba Yanga hakuhitaji hata kubadilisha gia kuvuna alama 3 leo. Ni kwa sababu Simba hawakufanya mambo mengi kwa nyakati muhimu. Jambo la kwanza, Simba hawakukuwa na runners za kutosha nyuma ya Aucho na Mudathiri. Haya. Jambo la pili, wachezaji wengi walikuwa mali mguuni kwanza, ball to feet, baada gusa na kushambulia space, touch and spin, rahisi kwa mabeki kuzuia usipofanya hivyo. Jambo la tatu, Simba Sports Club walikuwa slow sana hasa kwenye build up mipira mpaka kufika kwenye phase ya pili. Yanga tayari wanakuwa wametengeneza block yao ya 4-4-2 huku wakifunga space. Jambo la nne, Simba wakipoteza mali tu walikuwa 50-50, 50-50, haijulikani wanafanya nini, aidha kuweka pressure kwenye mpira haraka sana au kushuka chini haraka. Matokeo yake wakawa wanaugawa uwanja huku gaps zikiwa kubwa sana kwa Yanga kutoka kwa kutumia pasi chache. Yanga walikuwa wanataka kupozesha mchezo zaidi, pasi za taratibu ili wafike mbele kwa pamoja. Mbaya kwao, kuna nyakati kadhaa maamuzi sahihi yalikuwa yanawagharimu kutupa mpira. Faida kwao Simba wazito kutumia turnovers. Nafikiri baada ya 2-0 ilikuwa game management kwa Yanga na akili yao ilikuwa alama 3 baada ya magoli zaidi. Kufunga space, kana mpira, fanya recovery runs, build up yenye pass chache, kuepuka kupiga pass mkaa au kuteleza hali ya uwanja. Kwa dakika kama 15 za kwanza Simba walionekana sharp, walishinda mipira ya pili mingi, waliwakuta Yanga bado wamesinzia. Kanuti alipaswa kutoa adhabu. Mchezo wa soka usipotoa adhabu upo hatarini wewe. Noti, ukimlaumu kazi msifie na Aziz Ki kuweka pressure kwenye mpira huku akifunga njia ya pass kwenda mbele, then alivyoshinda penalty. Jambo la pili, Zimbwe ball watching dhidi ya Joseph Guede lazima aadhibiwe. Movement nzuri, touch nzuri na finishing Nzuri. Movement ya Fredi, weka pause, Baka apatwa godoro then finish, akaweza kuandika hivyo. Kuna vipasi fulani hivi vya Aziz Ki vina watu wake vile mbele, kuna sehemu kuwa kibudii kuboresha, na yeye anajua sana, silaha nzuri kabisa. Full time Young Africans Sports Club 2 Simba Sports Club bao 1. Ameweza kuandika hivyo George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM. Pia fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kuweza kutuma maoni yako kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 za dabi ya hii leo ambapo Young Africans akaibuka kidedea kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Je, ni mchezaji gani ambaye amekukosha kwa kiasi kikubwa zaidi na unatamani aendeleze mwendo ambao ameonyesha katika siku ya leo? Yupi man of the match kwako ambaye unaona anafaa kuweza kupewa hiyo tuzo? Fursa ni kwako kuweza kudrop hapo, kucomment, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hivi sasa ofa zinaendelea. Saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa huduma bora zaidi ya simple makeup kwa shilingi 5000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000, lakini kubodrai nywele zako kwa shilingi 3000. Saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku mbili tu, lakini unaweza kufanya kuweka wave, magic black kwa bei nafuu sana. Kuosha saluni ya kiume ni bure kabisa. Cha msingi tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.